Tunatumia kununua hizo dawa, lakini msijali, serikali imeshachukua hatua. Lakini hawa ni wadau ambao tunashirikiana nao, na usambazaji wa bidhaa hizi pia unafanywa kupitia MSD. Tunashirikiana nao kwa sababu ni wadau muhimu, na niwatoe shaka tu kwenye hili, maana yake msije mkaishia kwenye eneo hilo alilosema msemaji mkuu wa serikali. Baada ya kubadilisha zile sera, serikali ilichukua hatua, imetafuta fedha zaidi ya bilioni 200, zile huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Na nashukuru nilipotangaza mara ya kwanza watu walikuja wakanishambulia shambulia, lakini sasa wamenielewa. Hakuna mtu yeyote anaishi na virusi vya ukimwi ambaye anakosa dawa. Dawa zipo, tuliwaambia zitakuwepo. Wadau wakituchangia tutapokea, wakiondoa tutatafuta fedha zetu, tutanunua, tutawapatia watu wetu wapate matibabu. Na watu wetu wanapata matibabu, dawa zipo, wala hakuna sababu ya watu kukaa na marundo ya dawa nyumbani. Sasa serikali kupitia MSD imeendelea kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa za mradi Msonge zinazohusu magonjwa maalum hayo ya ukimwi, malaria na kifua kikuu na ukoma zinaendelea kutolewa bure. Bohari ya Dawa imeendelea kutekeleza jukumu hili kwa kuhakikisha bidhaa hizi zinafika kwa walengwa. Katika kuimarisha utekelezaji endelevu wa mradi Msonge, Bohari ya Dawa imeongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huu kutoka asilimia 18 za mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 97 mwezi Disemba mwaka 2024, ambayo ilikuwa ni mwaka wa mwisho wa utekelezaji wa mzunguko ule wa sita wa Global Fund, mradi ambao tulikuwa tunautekeleza. Na katika kuhakikisha hakuna athari yoyote inayotokea kutokana na mabadiliko ya sera kama nilivyosema, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha inatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha huduma za miradi hii ama maradhi haya wenzetu yanayowapata wanapata huduma kama inavyotakiwa. Sasa ndugu zangu, kwenye mpango wa usambazaji wa mashine za uchujaji wa damu, moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa na mahitaji makubwa katika siku za karibuni, na najua wataalamu wa elimu ya afya wanaendelea kufanya kazi, ni wenzetu wanaopata changamoto ya figo. Wenzetu wanaopata changamoto ya figo wameendelea kuongezeka katika siku za karibuni, na mimi naomba kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania tuzingatie sana elimu ya afya, kwa sababu sehemu kubwa ya maradhi haya tunayapata kwa sababu ya kutozingatia kanuni za afya, tunaathiri viungo vyetu. Profesa Janabi akisema watu wengi wanambeza, lakini anayoyasema yale ni muhimu kuliko ukisubiri uumwe ili uanze kutibiwa. Nimeona nitangulize huu usuli ili mnielewe. Japokuwa wale wanaopata madhara serikali haijakaa kimya. Sasa ndugu zangu, kupitia Bohari ya Dawa, serikali inatekeleza mpango maalum wa kuongeza upatikanaji wa huduma za uchujaji wa damu. Mtu anayepata athari za figo kiasi kwamba figo inashindwa kuchuja damu vizuri anahitaji kupata hizi huduma. Sasa tumefanya hivi ikiwa ni sehemu ya matibabu ya figo, kupunguza gharama za huduma hiyo kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita. Hadi kufikia mwezi Agosti mwaka 2025, idadi ya mashine za kuchuja damu imeongezeka kutoka mashine 60 hadi mashine 137, na hivyo kuongeza idadi ya hospitali zilizopokea mashine kutoka Bohari ya Dawa kutoka 6 za mwaka 2021 na sasa hospitali 15 za mwaka 2025.